Naitwa Humphrey Nsomba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Ni sahihi tuko kwenye mchakato mzima wa tuseme, tuko katikati ya zoezi zima la kuelekea kupiga kura za kiuchaguzi. Tumeanza vizuri kwenye kuhamasisha watu wajiandikishe, na kikweli watu wamejiandikisha kwa asilimia nyingi sana, kwa ukubwa, watu wamejitokeza sana katika eneo hilo, tumefanikiwa sana na sisi kama chama na mimi kama mwenyekiti nimeona zoezi linaenda vizuri na zoezi la uchukuaji fomu sasa vikao vimekaa vya chama, vimeteua, uteuzi umefanyika vizuri sana. Halmashauri kuu manake ndio kikao cha mwisho cha uteuzi kuanzia ngazi za chini kwenye matawi wamependekeza, kwenye makata tumekuja kikao cha kamati ya siasa na halmashauri kuu ambacho ndio kikao cha mwisho cha uteuzi. Na nafikiri mkiona hata nyinyi waandishi wa habari leo zoezi limeanza la uchukuaji wa watu fomu sasa kwenye serikali, kwa mchakato unaendelea. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti naona jambo linaenda vizuri, utulivu upo wa kutosha. Na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka na kikao chetu cha halmashauri kuu kilivyofanya uteuzi uliofanywa na tunaamini kwamba vikao hivi ndivyo ambavyo vinafanya uteuzi. Michakato yote inafanyika, lakini mwisho wa siku uteuzi unafanyika. Ukishafanyika uteuzi, basi kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunasimamia yale ambayo tumeamua kwenye vikao. Asante sana. Uchaguzi huu ni tofauti sana na chaguzi zingine, ni tofauti sana chaguzi. Unaona hata mwamko ni mkubwa sana, watu kujitokeza. Kwanza hata ndani ya chama wamechukua fomu wengi, wakiamini kwamba wanao uwezo huo wa kuchukua fomu ya wenyeviti wa mitaa, lakini pia vikao vimeteua. Sasa kuna mambo mawili ambayo watu labda hawayafahamu sana, lakini ni utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi. Kuna utaratibu wa kura za maoni ambao unapigiwa na wana CCM na wanachama wenzako kule kwenye eneo lako husika. Kwa mfano kama huu ni mikutano mikuu ya matawi ndio inapiga kura kuwapitisha au kuwachagua wale ambao wanaona wao ni sahihi, wanashindana kwa kupigiwa kura kule kwenye mikutano mikuu ya matawi. Lakini baada ya hapo kuna vikao, ndio maana nimetoka kuambia hapo mwanzo kwamba vikao vimefanya maamuzi. Kwa hiyo uteuzi wa kikao unateuliwa kutokana na sababu. Unaweza kuwa umeshinda kura lakini usiteuliwe, na hizo zote ni haki, ni haki ya kila mmoja, kwa sababu kuteuliwa au kuto kuteuliwa ni haki ya mwanachama. Kwa hiyo lazima watu wakubaliane na wakubali kwamba chama kimeteua, na sehemu yoyote kulalamika, na hasa kwenye chaguzi hizi, malalamiko, changamoto ambazo zipo kwenye chaguzi, michakato ya kiuchaguzi, vurugu na nini, ni jambo la kawaida mtu, na hasa mtu ambaye pengine aliongoza jina alikurudi, ehe, matarajio yale, lakini kunakuwa kuna sababu kwamba kwa nini ameteuliwa huyu badala ya huyu. Ndio maana ya vikao. Vikao vikishateua hakuna tena kuhoji hapo, kwa sababu vikao ndivyo vimefanya uteuzi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ukishateuliwa unatakiwa ukubali kuteuliwa au kutokuteuliwa ni haki ya vikao, na kikao na chenyewe kina haki yake. Kuteuliwa au kuto ni haki ya vikao, na hiyo ifahamike hivyo kwa mujibu wa utaratibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unashinda kura za maoni, lakini unakuta hawakuteui. Nini shida? Kikao kimeamua, na hakijaamua tu kwa sababu ya utashi wake, kimezingatia sababu mbalimbali ndani ya mtaa wako ule kwamba huyu hawezi kutuvusha kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna sababu. Sasa mara nyingi kama ulivyouliza swali lako kwamba watu wakisha hajateuliwa, pengine mtu anaona kwamba labda nisije kwa sababu sijateuliwa niende upande wa pili. Mimi niseme tu mwanachama aliyekomaa, mwana CCM aliyekomaa, kuhama kutoka kwenye chama eti kwa sababu hujateuliwa, huo ni usaliti. Huo ni usaliti, na usaliti ndani ya chama chetu adhabu yake ni moja tu, ni kufukuzwa wanachama. Kwa hiyo pindi tutakapobaini watu walio ambao hawakuteuliwa eti amehama amehamia upande wa pili, huo ni usaliti. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kufuata utaratibu kwamba katiba inatuambiaje. Ni usaliti au kukubaliana kwenye kikao, mkakaa kwenye kikao mkakubaliana jambo, mkafanya uteuzi, halafu unatoka nje unabadilika, huo pia ni usaliti. Lazima mrudi kwenye kikao tena mkubaliane kuto kukubaliana kwamba tumekubaliana hivi, labda tulikusanya tuliteleza, njooni kwenye kikao tena turekebishe. Lakini kufanya peke yako au kufanya kwa namna yote nyingine, huo unakuwa ni usaliti mkubwa sana. Ndio maana tunasema maamuzi yote yanafanyika kwenye vikao husika, kwenye vikao husika. Kwa hiyo mtu kuhamia upande wa pili ni jambo la kawaida tu, ndugu mwandishi, na nakumbuka hata uchaguzi wa kipindi cha nyuma wengi walikuwa wanatoka huko wanahama Lakini niwaambie tu anapoteza muda. Yani yeyote anayefanya hivyo atakuwa anapoteza muda wake, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, chama hiki cha Mapinduzi ni chama kikubwa, lakini pia ni chama ambacho chenye misingi na utaratibu wake. Kwa hiyo kuhama ukiwa upande wa pili sawa, tutakubaliana, tutapambana na wewe ukiwa kule, hamna shida, wala mimi kama mwenyekiti hilo halinitishi. Kuhamia upande wa pili njoo, utahamia, tutapambana vizuri kwenye ule mtaa, lakini nakiamini chama changu, chama chetu cha Mapinduzi ni chama kikubwa, tutashinda wala bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Lazima utaratibu ufuatwe. Mimi niwaambie wananchi kwamba mimi ni mwenyekiti wa wilaya Mbeya mjini. Wananchi ambao wanaishi hapa ni wakazi wa wilaya yetu ya Mbeya mjini, wasiwe na wasiwasi. Chama kimewateuliwa wagombea wazuri. Rai yangu kwao ni kwamba ni kukiunga mkono chama chao cha Mapinduzi. Chama kikishateua, manake wananchi, makada wa Chama cha Mapinduzi, wanachama, ni kukiunga chama. Kilichobaki ni kukiunga Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji ushindi, yani mwananchi na mwanachama, tunachokihitaji sisi sasa ni kitu kimoja tu, ni ushindi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwanza kujitokeza kwa wingi kuanzia mchakato mzima, kwa sababu sasa tunaelekea kwenye kampeni. Mchakato mzima wa mikakati ya kampeni, kampeni zenyewe, kujitokeza kwa wingi kusikiliza sera za chama. Tuna mitaa 181 yote itarindima kampeni kwa hizo siku 7. Tunaanza hiyo kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26, tunamaliza kampeni tarehe 27 kupiga kura. Niwahamasishe sana kwenda kupiga kura kwa wingi kukichagua chama chetu cha Mapinduzi. Nina imani kubwa wakifanya hivyo ushindi wetu sisi uko peupe kabisa, wala huna mashaka wa aina yoyote. Tunaamini tuna wanachama wengi sana kwenye chama chetu, tuna wananchi wanaokiunga mkono chama chetu. Kakipigieni ili tuendelee kupata maendeleo, na maendeleo ya dhati ya kweli yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Asije akadanganyika mwananchi yoyote au mwanachama kwamba eti ataingia sijui mwenyekiti pale wa chama kingine alafu atabadilisha maendeleo. Maendeleo haya yana na sisi hususan kwenye jiji la Mbeya tulichelewa sana. Tumeshakuwa na upinzani hapa kwa miaka 10 iliyopita. Tumechelewa sana. Leo ndio tunazungumza habari ya njia nne leo, na tunaona kwamba njia nne zinaendelea kujengwa, lakini tuna miradi mikubwa sana ya kimkakati ambayo imefanyika ndani ya kipindi kichache sana cha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu ashike madaraka, mambo yana mageuzi makubwa yamefanyika ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo sisi na mimi kama mwenyekiti ni wahase wananchi kwamba wakakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Tunawaletea wenye viti bora, wenye viti ambao watashirikiana nao katika kuleta maendeleo ili gurudumu la serikali liweze kusonga mbele.